Amenitunza, ameniponya, ameniwisha, namtukuza. Kupitia ibada ya mafuta tarehe 15 Jumapili ile iliyopita, ilikuwa ni ibada ya mafuta. Ibada ile mimi nimemuona Mungu. Kwenye ile ibada ya mafuta tarehe 15 na ibada iliyofuata tarehe 22 nilimuona Mungu kwa kiwango kikubwa. Baada ya kupaka ile mafuta, mimi kuna baraka nimezipokea kwenye mikono yangu. Nakumbuka ilikuwa tarehe 22, ilikuwa ni ibada kubwa sana ya mafuta. Baada ya kutoka ibadani hapa, nilikuwa na mgeni naenda kumpokea. Nikaenda kumpokea mgeni, ili na kumpokea mgeni nikapigiwa simu na aliyemwagiza mgeni kuja kwangu, yaani mdogo wangu. Akaniambia, dada yangu nimekufanyia surprise. Nikamwambia, surprise gani? Wewe ukifika utaona. Basi nikampokea mgeni, nikaja nyumbani, kweli nimeona utukufu wa Mungu, amenitendea vitu vikubwa, nimepokea vitu vya thamani kupitia ibada hii ya Nayoth Uponyaji. Nimepokea vitu vingi, nimepona mikono, nimeweza kupokea vitu vya thamani.
Umepokea nini?
Nimepokea TV.
Piga kelele kwa
Nimepokea king'amuzi, nimepokea. Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonifanyia kupitia ibada ya mafuta. Mimi nimemwona Mungu, sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.